Mimi John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, natizama Geita TV Online kwa matukio ya uhakika na habari, na nawaunga mkono sana wana Geita kwa sababu ni watoto wetu, wamezaliwa kutoka mkoa wa Mwanza, na nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Geita na wananchi wote kwa kazi nzuri wanayofanya.
Katika makala maalum wiki hii, Geita TV imemulika katika suala la elimu, ambapo tumefanya ziara katika mkoa wa Mwanza, ambapo Geita TV tumetembelea shule moja iliyopo Igoma, wilaya Nyamagana, mkoani Mwanza, itwayo Rodan. Rodan ni shule inayosimamiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Shule hii imekuwa na sifa kedekede katika suala la utoaji huduma ya elimu, maadili na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa msingi mkubwa kwa watoto ambao ndo taifa la kesho. Tarehe 26 Agosti 2018 imekuwa ni tarehe maalum na historia kubwa kwa shule hii ya Rodan, ambao kwa mara ya kwanza katika historia ya shule hii yalifanyika mahafali ya kuhitimu darasa la saba, ambapo ndo imekuwa mara ya kwanza toka kuanzishwa kwa shule hii. Mahafali hayo yalihudhuriwa na wageni mbalimbali pamoja na wazazi na watu mbalimbali kutoka maeneo ya Mwanza na viunga vyake. Zoezi zima lilianza kwa mgeni rasmi kupanda mti maalum huku akisindikizwa na gwaride rasmi la wanafunzi wa shule hiyo.
Wameshatoka ofisini sasa wazazi, tuambatane pale kwenda kupanda mti wa pamoja. Wazazi wetu, wageni wote walikwa, tukapande mti na kupanda mti. Mwalimu mkuu anaupata. Haya, inapendeza kweli kweli. Asante kabisa. Anapanda, anaweka mti, anauchukua mti wote, anauchukua, anauchukua, anaweka, anadumbukiza, anapanda, anapanda. Safi kabisa. Anaweka udongo ulioandaliwa, anaweka udongo. Safi kabisa, anaweka udongo tena, anaweka udongo wake tena ulioandaliwa. Anatafuta maji kidogo, anatafuta maji au mwagilie. Mti tena, piga makofi tena jamani. Anao mgeni wetu, nikimwona mheshimiwa mkurugenzi, wakurugenzi wetu wamesimama safi kabisa. Sasa vijana wetu nao wanaandaliwa, vijana wetu wajiandae kwa ajili ya msafara wa kuwaleta ukumbini wageni wetu rasmi.
Mtazamaji wa Geita TV, huu ndio mti ambao mgeni rasmi katika mahafali haya ya shule hii ya Rodan Primary and Secondary School ameupanda. Ni mti ambao ameupanda leo siku ya mahafali haya, na mgeni rasmi anazidi kuelekea katika stage maalum aliyoandaliwa rasmi kwa ajili ya mahafali ya leo. Hii ni Geita TV, nyuma kamera yupo 360, mimi ni Yohana Malima. Moja kwa moja tunaelekea katika stage ambayo imeandaliwa rasmi kwa ajili ya mgeni rasmi katika mahafali haya.
Kikubwa kilikuwa ni pale wanafunzi hao walipoonyesha mambo mbalimbali ikiwemo jinsi wanavyoweza kuwa viongozi bora katika miaka ijayo. Lakini pia kuonyesha jinsi elimu wanaoipata shuleni hapo kuwa ni ya kiwango cha juu.
That is about the human heart. The human heart, by definition, this is the muscular organ that pumps the blood to all parts of the body.
The human heart has got two muscles. The upper muscles are called the cardiac muscles. The lower muscles are called the papillary muscles. Has got four chambers, has got septum and valves. I'm going to talk about the part and its function. We have vena cava. Vena cava, this is the main vein. Its function is to carry the deoxygenated blood or the used blood from our body parts to the heart. This is the first part that receives the deoxygenated blood from the body parts. Then when the valves open, it allows the blood to flow down to the right ventricle. When it reaches in the right ventricle, the left ventricle contracts and pumps the blood at the high pressure through the pulmonary artery, whereby this blood is going to be purified in the lungs. Purification, the part that takes the blood from the lungs is pulmonary vein. Pulmonary vein, this is the only vein that carries the oxygenated blood from the lungs to the heart.
Katika utoaji wa vyeti mbalimbali shuleni hapo kwa wahitimu wa darasa la saba, kivutio alikuwa ni binti Miriam Lusana ambaye alijitwalia vyeti mbalimbali katika mahafali hayo ya kihistoria shuleni hapo. Shule hiyo imekuwa na sifa nyingi sana ikiwemo elimu ya kiwango kikubwa ambapo ufaulu ni wa kiwango kikubwa, nidhamu ya hali ya juu ambapo maadili ya wanafunzi wa Rodan yamekuwa kielelezo tosha kwamba shule hiyo ipo kwa misingi ya kidini na wanafunzi wanajifunza misingi na imani kubwa kupitia dhehebu la Waadventista wa Sabato. Kutokana na sifa hizo, watu mbalimbali hawakusita kuzungumzia shule hiyo wakiwemo wazazi.
Napenda kutoa hongera sana kwa uongozi huu. Shule hii imejitahidi sana kwa kweli, kwa sababu mimi tangu inaanza ni kama vile naiona. Nilitamani sana kwamba pawepo na shule ya msingi. Nilimsumbua sana mwalimu hapo kuuliza uliza swala hili, lakini kwa neema ya Mungu leo hii naona kundi kubwa limekusanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Pili, natoa pongezi sana kwa jitihada zao walizozionyesha. Nadhani walimu pamoja na waalikwa na wanafunzi tumejionea wenyewe. Mambo yaliyotendeka hapa ni maajabu kwa kweli, kwa kipaji cha watoto hawa. Ni wachache sana wanaoweza kufanya mambo makubwa ya kiasi hichi. Na pili, napenda kuwapa mahosia watoto wanaokwenda kuhitimu sasa. Mtihani wenu unakuja, bado hamjauona. Jitahidini kwa kumtegemea Mungu ili mtengeneze mwanzo mzuri. Mwanzo mzuri unaweza ukaleta mafanikio mazuri zaidi katika maisha yako yote. Mtegemeeni sana Mwenyezi Mungu. Na mwisho nawatakia kila la heri katika mtihani wenu. Mungu atawabariki mkimtegemea. Mwisho kabisa nawashukuru, asanteni kwa kunisikiliza.
Ama hakika ukitaka elimu bora na misingi imara kwa watoto wako, Rodan Primary and Secondary School iliyopo Igoma Mwanza ni suluhisho kwa maisha bora ya mwanao.